Tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2021/2022 umebaini mambo yafuatayo kwa ufupi. Ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa. Mchanganuo wa taarifa za fedha zilizowasilishwa na mamlaka ya serikali za mitaa 184 ulionyesha makusanyo ya mapato yanayotokana na vyanzo vya ndani kwa mwaka wa fedha 2021/2022 yalikuwa shilingi bilioni 891.84 ambayo ni asilimia 102 ya makadirio ya bajeti ya shilingi bilioni 873.9. Pamoja na mafanikio ya kuvuka lengo, lakini imebaini mapungufu yafuatayo. Wakusanyaji mapato katika mamlaka 98 za serikali za mitaa hawakuwasilisha jumla ya shilingi bilioni 11.07 katika akaunti husika za benki. Hii inatokana na ufuatiliaji duni na kutofanyika kwa usuluhisho wa hesabu mara kwa mara. Mawakala wa ukusanyaji mapato katika mamlaka 10 za serikali za mitaa hawakuwasilisha kiasi cha shilingi bilioni 4.12. Alafu halmashauri 76 hazikuchangia asilimia 40 ya fedha za shughuli za maendeleo sawa na shilingi bilioni 22.37. Wakurugenzi kuhusu hizi ndio nasikia ndio zinaitwa pesa mbichi. Sasa napendekeza wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa hakikisha pesa zote ambazo hazikuwasilishwa zinawasilishwa na kuwekwa benki kwa mujibu wa sheria na taratibu za ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mapungufu katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu huko serikali za mitaa. Nimebaini changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa kanuni za mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Baadhi ya changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Mamlaka 180 za serikali za mitaa kushindwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 88.42 za mikopo iliyotolewa. Sababu za changamoto hizi ni pamoja na ukosefu wa ujuzi wa kutosha kwenye idara za maendeleo ya jamii katika ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa, udhaifu katika upembuzi yakinifu, usimamizi, ufuatiliaji wa urejeshaji wa mikopo na utoaji wa mafunzo ya biashara kwa wanufaika. Lakini kiasi cha shilingi bilioni 2.25 kilitolewa kwa vikundi vilivyoacha shughuli za biashara na hivyo kuleta mashaka juu ya urejeshwaji wa mikopo hiyo. Mamlaka tatu za serikali za mitaa zilitoa shilingi milioni 895.94 kwa vikundi 48 ambavyo havikuwepo, yaani vikundi hewa. Mamlaka hizi ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam vikundi 34, jumla ya shilingi milioni 699, halmashauri ya manispaa ya Temeke vikundi 9, jumla ya shilingi milioni 179 na halmashauri ya wilaya ya Meru vikundi 5, shilingi milioni 19. Pia nilibaini utoaji wa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 20.79 bila kuzingatia uwiano unaotakiwa na kifungu cha 37A kubwa 1 mpaka 2 cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 kama ilivyorekebishwa mwaka 2019. Hali hii inavinyima vikundi vingine fursa ya kupata mikopo na kuzuia juhudi za serikali kukuza uchumi miongoni mwa vikundi husika. Aidha, vikundi 201 vilivyopewa mikopo ya shilingi milioni 774.66 havikutekeleza miradi iliyoidhinishwa, badala yake waligawana fedha hizo bila ushahidi wowote wa matumizi sahihi ya fedha. Nilibaini kuwa halmashauri ya manispaa ya Temeke ilitoa mikopo ya shilingi milioni 147.26 kwa vikundi vitano ambavyo vilikuwa na wanachama wenye ajira rasmi, kinyume na kanuni ya 6 kanuni ndogo ya kwanza F ya utoaji wa usimamizi wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019 ambayo inazuia utoaji wa mikopo kwa vikundi ambavyo wanachama wake wana ajira rasmi. Pendekezo yangu kwa halmashauri husika kwa siku zijazo izingatie kanuni za utoaji mikopo ambayo ni kutoa mikopo kwa vikundi ambavyo wanachama wake hawana ajira. Kutokana na ukubwa wa mfuko huu na manufaa ya mikopo hiyo, napendekeza serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kuboresha usimamizi wa mifuko na kuangalia uwezekano wa kushirikiana na taasisi za kifedha za serikali zenye ujuzi wa kufanya shughuli hiyo ili kuboresha ufanisi wake na kuongeza tija. Aidha, TAMISEMI ichukue hatua dhidi ya watumishi waliotoa mikopo kwa vikundi visivyojulikana. Hiyo kwa ufupi serikali za mitaa. Twende kwenye serikali kuu. Mwenendo wa deni la taifa nilisema tarehe 30 Juni mpaka kufikia tarehe 30 Juni deni la serikali ikiwa na shilingi trilioni 71.31 ikilinganishwa shilingi trilioni 64.52 kwa mwaka ulioishia 2020 2021. Hivyo kuna ongezeko la shilingi trilioni 6.79 asilimia 10.5 ikilinganishwa na ongezeko la shilingi trilioni 7.76 asilimia 13 kwa mwaka uliopita. Hata hivyo, kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni bado ni himilivu. Usimamizi wa mapato ya serikali.
Ndugu wanahabari, taarifa ya Mamlaka ya Mapato Tanzania inaonyesha kuwa usimamizi wa mapato umeendelea kuimarika katika mwaka wa fedha 2021/2022. Katika mwaka wa fedha 2020/2021 mamlaka ilikusanya jumla ya shilingi trilioni 20.94 kwa Tanzania bara ukilinganisha makisio ya shilingi trilioni 21.73. Makusanyo hayo ni upungufu wa kiasi cha shilingi bilioni 833.43 sawa na asilimia 3.8 ya makisio. Pia mamlaka ya mapato ilikusanya kiasi cha shilingi bilioni 359.19 kwa upande wa Zanzibar ukilinganisha makisio ya shilingi bilioni 413.06. Makusanyo hayo ni pungufu kwa kiasi cha shilingi bilioni 53.87 sawa na asilimia 13 makisio. Kwa hiyo hayo ndio makusanyo ya mwaka wa 2021 2022 kwa maana iliyoishia Juni 30, 22. Ni mafanikio makubwa kama ukusanyaji wa mapato unaendelea kuimarika. Hata hivyo, mamlaka ya mapato ilikuwa na changamoto kadhaa ambazo tumeziainisha, lakini moja ni mafuta yenye kiasi cha lita milioni 3.29 yakihusisha kodi ya shilingi bilioni 2.6 yalibainika kuhifadhiwa kwenye matanki ya makampuni ya mafuta kwa zaidi ya miezi 6 bila kibali cha nyongeza ya siku kutoka kamishna. Mafuta hayo yaliingizwa nchini chini ya utaratibu wa ghala la dhamana na yanahitaji kutolewa kwenda nchi jirani au kubadilishwa utaratibu wa kuuzwa ndani ya nchi. Napendekeza kwamba serikali kupitia mamlaka ya mapato kuhakikisha kuwa mafuta yote yanayopita kwenye nchi jirani kwenda nchi jirani yanatolewa kwa wakati au yabadilishwe utaratibu wa kuuzwa ndani ya nchi baada ya kulipwa kwa kodi stahiki ili kuepuka upotevu wa mapato ya serikali. Katika makusanyo katika mambo ya mapato ya serikali pia niligundua kukata kodi ya zuio na kuiwasilisha kwa mamlaka ya mapato Tanzania shilingi milioni 749. Nilibaini taasisi 21 zikuwasilisha kodi ya zuio ya shilingi milioni 749.53 kwa mamlaka ya mapato Tanzania, ambayo ni kinyume na kifungu vya sheria ya kodi ya mapato. Miongoni mwa taasisi hizo ni Wakala wa Barabara Tanzania, Kampuni ya Ujenzi SUMA, Wakala wa Usambazaji Umeme Vijijini, Maji Vijijini na Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini kwa maana ya GIPS. Napendekeza kuwa maafisa masuuli wahakikishe kuwa kodi ya zuio inakatwa na kupelekwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kama ilivyo sheria ya kodi. Usimamizi wa mapato yasiyokuwa ya kodi. Baada ya kutathmini uzingatiwaji wa sheria, kanuni na maagizo mbalimbali ya usimamizi wa mapato, mapungufu yafuatayo yalibainika katika ukusanyaji wa mapato yasiyotokana na kodi. Taasisi kukusanya mapato nje ya mfumo wa GPG, hivyo kutokuwa na uhakika wa mapato yote yamekuwa yameingia serikalini. Taasisi hizo ni pamoja na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini ambayo imekusanya takriban shilingi bilioni 68.24, Tume ya Teknolojia ya Habari Mawasiliano ambayo imekusanya shilingi milioni 151.54 na Shirika la Magereza ambalo limekusanya shilingi milioni 900. Makusanyo haya ya Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini yametokana na jumla ya na jumuiya 2631 za watoa huduma ya maji ngazi ya jamii CBWSO ambazo hazijafungamanisha na mfumo wa ukusanyaji mapato bali zinategemea ukusanyaji wa fedha taslimu zinazotumiwa na vyombo hivyo katika uendeshaji wa shughuli zake. Pia kuna kutokusanywa kodi na ada ya usafirishaji mizigo iliyozidi ulioidhinishwa, uzito uliozidi ambao unaidhinishwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hivyo kupoteza jumla ya shilingi bilioni 41.8.48 au dola za Marekani 18,112,547. Kutokusanywa kwa kodi ya nyumba zilizopangishwa kwa taasisi za serikali kwa muda miezi 10 hadi miezi 103 na Wakala wa Majengo Tanzania kumepoteza mapato ya shilingi bilioni 13.14. Kasoro zilizobainika katika usimamizi wa mapato TEMESA. Nilibaini mapungufu kadhaa katika usimamizi wa mashine za posi za Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania. Mapungufu hayo ni pamoja na yafuatayo. Wakala ulikusanya bilioni 4.11 kwa kutumia mashine za posi. Hata hivyo, posi hizo hazijaunganishwa na kanzidata kuu, hivyo kuna hatari ya kupotea kwa mapato, kupotea kwa taarifa za mapato pindi mashine zinapopata hitilafu. Wamekusanya lakini hazijaunganishwa kwenye server kwa maana ya kanzidata. Kwa hiyo inakuwa stand alone. Kwa hiyo ikiharibika basi na tashindwa kupata uhakika.
TEMESA ilipeleka mashine 68 za POS kwenye vivuko kadhaa vya Ziwa Victoria, lakini ni mashine 19 tu zilipatikana na mashine 52 hazikuonekana na hatukuweza kupata ufafanuzi wowote kuhusu zilipo hizo mashine 52. Kivuko cha MV Kilindoni kilikusanya shilingi bilioni 1.19 kupitia malipo ya benki, lakini ripoti za makusanyo ya mashine za POS hazikupatikana. Napendekeza TEMESA ichukue hatua za haraka kurekebisha mapungufu hayo na kuboresha usimamizi wa mashine za POS. Hatua hizi zinapaswa kujumuisha kuunganisha mashine za POS na kanzidata kuu na kufuatilia kwa karibu swala la upotevu wa mashine za POS. Lakini pia nilibaini TEMESA ilifanya mkataba na kampuni ya Tata ya kupeleka magari 6 yenye karakana kwa bei shilingi milioni 494.81. Magari haya yalikuwa na kifaa maalum cha matengenezo ili kurahisisha huduma kwa wateja walio mbali. Mzabuni aliwasilisha magari haya yenye karakana tarehe 18 Januari 2021 na ilisambazwa kwa ofisi sita za mikoa ya Mbeya, Tabora, Dodoma, Mwanza, Arusha na Mtwara. Katika ukaguzi uliofanya Agosti 2022, ilibaini kuwa magari matano kati ya sita yalikuwa hayajatumika kwa mwaka mmoja na nusu na gari moja tulifanya kazi mara mbili pekee na kuingiza mapato ya shilingi 300,000 tu. Hivyo magari haya karakana hayatumiki kama ilivyokusudiwa. Sababu ya kutotumika kwa magari haya ni kutokana na TEMESA kushindwa kufanya uchambuzi wa uwekezaji ili kutathmini gharama na faida kabla ya kununua magari hayo. Hii inaweza kusababisha TEMESA kupata hasara na kutokana na uchakavu wa magari hayo ya karakana ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa. Pendekeza TEMESA kufanya uchambuzi wa kina uwekezaji kabla ya kununua mitambo ama mashine. Pia ichukue hatua za haraka kuhakikisha kwamba magari hayo yenye karakana yanatumika ipasavyo. Vile vile ifanye ukarabati wa mara kwa mara wa magari hayo yenye karakana ili kuhifadhi vizuri na kuweka katika hali nzuri ya kutumika wakati wowote. Usimamizi usioridhisha utoaji wa stika za usalama barabarani. Baraza la Taifa la Usalama Barabarani limekusanya jumla ya shilingi milioni 440.59 kutokana na mauzo ya stika za usalama barabarani. Katika ukaguzi wa utoaji wa stika za usalama barabarani ilibaini mambo yafuatayo. Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ilitoa stika za usalama barabarani bila kukagua magari na pikipiki. Hii ni kinyume na kanuni ya 15 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za udhibiti wa usafiri wa barabarani za mwaka 2015 ambayo inahitaji wakaguzi wa magari kutoa hati ya usalama barabarani baada ya uchunguzi wa kina wa gari. Baraza la Taifa la Usalama Barabarani likusanya ada za ukaguzi kwa mauzo ya stika za usalama barabarani jumla ya shilingi hizo 440.59 kwa njia ya fedha taslimu. Sheria ya fedha za umma ya mwaka 2020 inamtaka afisa masuuli kuhakikisha kuwa fedha zote za umma zinakusanywa kupitia mfumo wa serikali wa malipo kwa njia ya elektroniki kwa maana GPG. Stika za usalama barabarani zikuhifadhiwa kwenye mfumo wa utambuzi wa kielektroniki, hivyo kusababisha kutowezekana kuhakiki uhalisia wake wakati polisi wanafanya uhakiki. Management ya Taifa ya Usalama Barabarani hakuandaa taarifa za fedha kwa kipindi kilichoishia tarehe 30 Juni 2022 kinyume na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya fedha za umma. Sheria inahitaji afisa yeyote wa umma anayesimamia wakala, amana au kaunti yoyote ambayo inatambuliwa na sheria kuandaa, kusaini, kuwasilisha taarifa za fedha kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mujibu wa viwango vya kimataifa vya uhasibu. Napendekeza Baraza la Usalama Barabarani kuanzisha mfumo wa udhibiti wa kielektroniki, uthibitishaji wa kielektroniki, kuimarisha taratibu za ukaguzi wa magari na kukusanya tozo za ukaguzi kupitia mfumo wa fedha wa malipo kwa njia ya kielektroniki. Na pia baraza linafaa kuandaa taarifa za fedha na kuziwasilisha kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kama inavyotakiwa na sheria ya fedha. Uwepo wa wahamiaji haramu 3110 magerezani japokuwa wamekamilisha adhabu za kifungo. Idara ya Jeshi la Magereza nchini Tanzania ina wahamiaji haramu 4419 kutoka nchi mbalimbali, ambapo 1264 wako gerezani, 45 wamewekwa mahabusu na 3110 wanatakiwa kurejeshwa kwao. Hii inaleta gharama kubwa kwa serikali ikiwa kumhudumia mfungwa mmoja ugharimu shilingi 5,000 kwa siku. Hivyo kwa wahamiaji 3110 katika magereza hayo kuna gharimu shilingi bilioni 5.68 kwa mwaka. Idara ya Jeshi la Magereza imetoa wito kwa idara ya uhamiaji kuchukua hatua za kuwarejesha makwao wahamiaji haramu wanaomaliza vifungo vyao ili kuepuka gharama za ziada. Lakini kuwarejesha makwao wahamiaji haramu ni swala la kidiplomasia linalohitaji mashauriano na mabalozi wa nchi husika. Napendekeza kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ikishirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kufanya juhudi za kuwarejesha nchini kwao wahamiaji walioachiwa huru ili kupunguza gharama za kuwahudumia. Lakini pia tulibaini kwa mwaka uliopita taasisi 12 zilifanya manunuzi yenye thamani ya shilingi bilioni 13.27 bila kupata idhini ya bodi ya zabuni kama ilivyotakiwa na sheria ya ununuzi wa umma ya 2011. Hii ni kukiuka kifungu cha 31 kifungu kidogo cha kwanza D cha sheria hiyo. Kwa taasisi hizo: Mamlaka ya Usambazaji Maji Safi Mazingira, Mamlaka ya Usambazaji Safi Maji Mazingira Maganzo, Makonde Plateau, Usafi wa Mazingira Mwanhunzi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mamlaka ya Udhibiti Utekelezaji wa Dawa na Dawa za Kulevya, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Afya, Hospitali ya Rufaa ya Tumbi, Shirika la Magereza, Kitengo cha Udhibiti wa Fedha Haramu na mradi wa mashine za kilimo Suma JKT, jumla bilioni 13.27. Napendekeza management ya wizara, wakala na taasisi nyingine kuhakikisha kuwa bodi za zabuni zinaidhinisha ununuzi na uondoaji wa vifaa kabla ya kutekelezwa kwake. Utendaji usioridhisha wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kifungu cha 14 cha Mwongozo wa Usimamizi wa Mali za Umma mwaka 2019 kinaeleza kuwa afisa masuuli atahakikisha kuwa mpango wa matengenezo unaandaliwa na kufuatwa kwa mali zote za taasisi ili kuhakikisha kuwa mali zinabaki na ubora wake ili ziweze kutoa huduma na kuleta mafanikio ya kiuchumi. Kila mkuu wa kitengo anapaswa kuandaa mpango wa matengenezo na kutoa ripoti ya utekelezaji wake kwa afisa masuuli kila robo mwaka na kuhifadhi rejista ya matengenezo ya mali. Hata hivyo, nilibaini mapungufu kadhaa kuhusiana na utendaji wa uwanja wa Taifa ambao unahitaji usimamizi wa makini. Miundombinu duni, miundombinu na vifaa duni. Nimebaini viti vimevunjika na havijarekebishwa. Pia nimebaini hali isiyoridhisha kuhusu miundombinu ya choo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali hii inaweza kuleta athari za kiafya kwa watumiaji wa uwanja na inaweza kuathiri mapato. Uangalizi na usimamizi usiofaa. Nimebaini uangalizi duni wa uwanja kutokana na kutokuwepo kwa mpango wa matengenezo ya mali ambao umesababisha usalama kuwa mdogo kwa sababu viyoyozi havifanyi kazi vizuri, usambazaji wa maji na mfumo wa usafi haukufanya kazi kwa njia inayoridhisha. Mifumo ya usalama haifanyi kazi kwani mfumo wa utambuzi wa moto na mfumo wa tahadhari alarm system haufanyi kazi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati mfumo wa kuzima moto kwa maji haufanyi kazi katika uwanja wa Uhuru. Napendekeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuchukua hatua za haraka kudumisha miundombinu ya uwanja na kuwekeza zaidi katika vifaa vya usalama na mifumo ya tahadhari ili kuhakikisha usalama wa watumiaji unazingatiwa. Tuende kwenye mashirika ya umma. Kama nilivyosema, kuna mashirika 14 ya biashara yalipata hasara kwa miaka miwili mfululizo. Hii ilisababishwa na hasara kwenye uwekezaji uliofanywa, ufanisi duni wa mashirika husika na udhibiti hafifu wa mapato na matumizi. Mashirika hayo ni Kampuni ya Ndege Tanzania ambayo mwaka 2020 2021 ilipata hasara ya shilingi bilioni 36.12. Mwaka huu 2021 22 imepata hasara ya shilingi bilioni 35.2. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna hasara inapungua. Mwaka jana ilikuwa kubwa, mwaka juzi ilikuwa kubwa zaidi, mwaka jana, mwaka ule ikawa kubwa, mwaka huu imepungua tena. Kwa hiyo wanaendelea kupunguza hasara. Shirika la Reli Tanzania ilipata hasara ya bilioni 22, mwaka huu imepata 31. Shirika la Taifa la Maendeleo ilipata bilioni 26, sasa hivi imepata bilioni 11 hasara na kadhalika. Hii taarifa iko kwenye vitabu vyangu humu utaviona. Lakini benki, mwenendo wa utendaji wa benki za biashara, benki ya TIB Maendeleo ilipata hasara ya shilingi bilioni 131.07 mwaka 2022. Hasara ambayo kwa kiasi kikubwa ilisababishwa na mikopo chechefu. Kwa upande mwingine, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ilipata faida ya shilingi bilioni 15.64 mwaka 2022, ikishuka kutoka shilingi bilioni 16.03 mwaka uliotangulia kwa maana 2021. Ukaguzi pia uligundua kuwa uwiano wa mikopo chechefu kwa jumla ya mikopo yote ulikuwa kati ya asilimia 5.86 hadi asilimia 20.32, ambayo ni zaidi ya kiwango cha asilimia 5 kinachokubalika na Benki Kuu ya Tanzania. Asilimia 96 ya tiketi za ndege za kampuni ya ndege zilibatilishwa na mawakala.
Tiketi inayobatilishwa ni tiketi ambayo imefutwa na kampuni ya ndege au wakala wa usafiri aliyetoa tiketi hiyo. Malipo yote yaliyofanywa kwa ajili ya tiketi hiyo yanarejeshwa kwa abiria. Kwa mujibu wa ukaguzi, jumla ya tiketi 38,455 zilifutwa katika mwaka wa fedha 2021/2022 na asilimia 4 zilifutwa na kampuni ya ndege Tanzania na asilimia 96 ya tiketi hizo zilifutwa na mawakala. Kati ya tiketi hizo, tiketi 479 zilifutwa baada ya tarehe ya kutumika tiketi hiyo kinyume na miongozo ya shirika la kimataifa la usafiri wa anga. Hii inaweza kusababisha upotevu wa mapato na wateja kushindwa kupata tiketi kutokana na mfumo kuonyesha kuwa tiketi zimejaa wakati kiuhalisia zina nafasi. Hali hii inasababishwa na kutokuwepo kwa kikomo cha kubatilisha tiketi za mawakala. Ili kuboresha ufanisi wa mashirika ya umma kwa ujumla, napendekeza mambo yafuatayo. Mashirika ya umma yajikite katika kuboresha ufanisi wa utendaji kazi ili kuongeza ukusanyaji wa mapato na kutekeleza mikakati madhubuti ya kupunguza gharama za uendeshaji. Serikali iimarishe usimamizi wa taasisi kwa kuteua wajumbe wa bodi wenye ujuzi na maarifa katika sekta husika, ikiwa ni pamoja na ujuzi wa biashara, na ikiwa ni lazima nafasi za wajumbe basi zitangazwe ili watu waweze kuomba. Bodi za wakurugenzi zipewe nguvu za kuanzisha mfumo wa motisha unaozingatia utendaji ambao utalingana na ufanisi na faida zinazotokana na mashirika haya. Ili kupunguza urasimu katika kufanya maamuzi kwenye mashirika ya kibiashara, bodi zinazosimamia mashirika hayo zipewe nguvu ya kufanya maamuzi na zipewe KPI ili bila kuingiliwa na wizara mama, wizara hizo zibaki kutunga na kusimamia sera za kisekta. Nije kwa ufupi kwenye hali ya ukwasi wa mfuko wa bima ya afya. Matumizi ya mfuko ya kutoa huduma kwa wanachama amekuwa makubwa ukilinganisha na michango ya wanachama. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022 mfuko umepata nakisi.